Kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na bodi ya wadhamini ya chama cha ACT Wazalendo na mgombea urais wa chama hicho Luhaga Mpina dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC na mwanasheria mkuu wa serikali AG imepangwa kusikilizwa Septemba 8 ya mwaka huu 2025 katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu ya Dodoma. Katika kesi hiyo nambari 21 69 2 mkwaju ya mwaka 2025 ambayo imesikilizwa hii leo kwa njia ya mtandao mbele ya jopo la majaji watatu, wanapinga uamuzi wa INEC kumwengua mgombea wao huyo wa urais katika orodha ya wagombea wa vyama mbalimbali walioomba uteuzi. Shauri hilo limesikilizwa na Jaji Abdi Kagomba, Jaji Evaristo Logopa na Jaji John Kayoza, ambapo liliitishwa kwa ajili ya kutajwa kwa amri muhimu ikiwemo pande zote mbili, kwa maana wapeleka maombi na wajibu maombi kuwasilisha hoja zao kabla ya tarehe tajwa ya kusikilizwa kwa shauri hilo. Msingi wa kesi hiyo ilidaiwa kuwa chama hicho kilichukua hatua kufuatia uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa kubatilisha uteuzi wa Mpina kuomba kuteuliwa INEC kuwa mgombea urais wa chama hicho na wa INEC kumzuia kurejesha fomu yake ya kuomba uteuzi alivyokabidhiwa awali kuijaza. Katika shauri hilo nambari 21692 mkwaju la mwaka 2025 lililofunguliwa chini ya hati ya dharura, chama hicho pia kinaiomba mahakama hiyo ielekeze INEC ipokee fomu ya mgombea wao huyo kwa ajili ya uhakiki na uteuzi wake. Mimi natumika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi juu ya kesi hiyo ambayo imeendelea leo kwa njia ya mtandao na kisha imepangwa kuanza kusikilizwa Septemba 8 kwa njia ya mtandao katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu Dodoma. Tuungane kwa ripoti zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.